Nani wa kufanana na Yesu? Wa kufanana naye? Hakuna wa kufanana naye. Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Mshindi Yesu.
Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Mshindi Yesu.
Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu tena. Baba wa mbinguni, asante. Tunakwenda kuingia meza ya Bwana au ushirika mtakatifu. Bwana Yesu jitukuze. Asante, asante. Tunajikabidhi mkononi mwako tukiomba na kushukuru. Amen. Amen. Meza ya Bwana. Ukweli ni huu. Mtu ambaye hajaokoka haruhusiwi kushiriki. Yeah? Yeah. Haruhusiwi kushiriki. Haleluya. Afadhali utubu, si ndio? Ukitubu unashiriki. Usile kitu kisichostahili. Hebu nianze kwa maneno haya, twende tusome Luka 22:14 mpaka 20 nafikiri. Hebu soma pale, msomaji wangu. Luka
Sura 22.
14 mpaka 20.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 14 mpaka 22. Neno la Bwana linasema, hata saa ilipofika akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama mkono wake yeye.
Yatosha, yatosha.
Amen.
Sema 20. Sema amen. Haya ni maneno ya Yesu anatuachia watu tuliokoka. Alikuwa anazungumza na wanafunzi ambao sisi ni leo tuliokoka. Sema amen. Anawaambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haleluya. Na hakuna kwenye Biblia ukute mahali anasema unajua Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anatania tu. Hakuna. Hakuna. Sema amen. Hakuna. Biblia inasema neno lake ni roho, halafu ni uzima. Haleluya. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunaleta ukumbusho wa kile alichokifanya Yesu msalabani. Haleluya. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wake. Wake. Ibada ya meza ya Bwana ni ibada takatifu sana. Haleluya. Ni ibada takatifu sana. Sana.
Mtu mlevi anakuja kula eti kwa sababu katoa mchango. Mchango ndio nini? Mimi nakumbuka tulikuwa tunatozwa hela. Kule. Ibada hii ni takatifu. Kwa hiyo tunahitaji au tunapaswa ifanyike kwa utaratibu ulio mzuri. Sema amen. Ifanyike kwa utaratibu ulio mzuri. Na ndio maana tunatangazaga wiki moja kabla. Unajua kuna toba za aina mbili. Kuna toba ya dhambi na kuna toba ya utakaso. Sasa mara nyingi toba ya utakaso ni ya muhimu tunapotangaziwa habari ya meza ya Bwana. Toba ya utakaso ni ipi? Kwa mfano, Yakobo anasema yeye anayejua kutenda mema asitende, kwake ni na ndio sasa huyu na wewe hiyo. Leo umechelewa kwanza kwenye ibada, dhambi. Jana hukuomba, dhambi. Sema amen. Toba ya utakaso ya kumwambia Mungu napenda kushiriki ukumbusho wako, nitetee katika maeneo haya. Haleluya. Haleluya. Yeah. Toba ya utakaso hukutimiza majukumu kama Mungu anavyotaka. Kwa kuwa unajua kutenda mema utende, kwako ni dhambi. Ndio maana inatangazwa mapema. Haleluya. Meza ya Bwana ni ukumbusho wetu kuhusu kifo cha Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Sema amen. Yaani tukishiriki hapa tutakumbuka alipokwenda Kalvari. Ni ukumbusho wa kile Yesu alichokifanya Kalvari. Sema amen. Ni ukumbusho. Ni ukumbusho. Ni ukumbusho. Ibada hutukumbusha kuwa sisi ni wamoja katika Kristo Yesu kwa kushiriki. Sema amen. Tukishiriki kinywaji kimoja na mkate mmoja, sisi ni wamoja. Sema amen. Sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja. Haleluya. Meza ya Bwana inatufundisha mambo yaliyo kiini cha imani yetu, yaani damu na mwili wa Yesu. Sema amen. Kiini cha imani yetu. Maana kiini cha imani yetu ni Yesu kupigwa mwili na damu yake kumwagika. Sema amen. Bila hapo haina kitu. Kiini cha imani yetu. Tunaposhiriki hapa, maana yake tunakumbuka kiini cha imani yetu. Bila hivyo hakuna chochote. Sema amen. Bila damu na mwili wa Yesu hamna kitu. Asifiwe Yesu. Kama chakula kinavyotia uzima wa mwili, ndivyo Kristo alivyotia uzima wa mwili kwa tendo. Sema amen. Ukishiriki kuwa umejitakasa na ukajua unachokifanya ni neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Lazima nguvu itakuwepo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo ni vyema kushiriki katika roho ya unyenyekevu Sema amen. Hebu tuende soma tumalizia andiko la mwisho, Wakorintho wa kwanza 11:23 mpaka 30. Hebu soma haraka pale. Wakorintho 23.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23.
Yeah.
Neno la Bwana anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu. Narudia mstari wa 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Sawa. Twende.
26. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata.
Tulia. Anasema tunaposhiriki hiki kikombe na tunapokula mkate, tunashiriki kuitangaza. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ndani ya nguvu ya msalaba, Paulo, sijasema ukae. Paulo anasema katika ile Wakorintho wa kwanza 1:18, neno msalaba, yaani kazi ya msalaba kwa wanaofuatia ni upuuzi, si ndio? Lakini kwetu sisi, sema amen, ni nguvu ya Mungu, sema amen. Yeah. Tunatangaza mauti ya Bwana. Twende.
Mstari wa 26. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Sawa.
Basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana asivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Inatosha. Sema amen. Nisikilize maneno kama mawili. Moja, anasema tunaitangaza mauti ya nani? Hilo la kwanza. La pili anasema tusiende kienyeji, tujihoji. Nisikilize, mwenye dhambi hajihoji, anayejihoji aliyeokoka. Mwenye dhambi atubu. Anajihoji nini? Una dhambi unajihoji nini? Sema amen. Ndio maana tunajihoji kwamba Mungu nitazame, napenda kushiriki meza ya Bwana, maana huku mbele anasema walioshiriki isivyo sawasawa leo wamelala, yaani kiroho wameshuka, walifikiri kitu cha kawaida kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukishazungumza hivyo usiseme kama ndio hivi basi siendi. Mawili chagua, hivi hivi zuri, uache kushiriki au utengeneze uwe na ushirika na Yesu. Yes. Na kama huna ushirika na Yesu, ukuja kufanya nini hapa? Tengeneza. Sema amen. Tengeneza. Tengeneza. Mimi nilipokuwa kanisani kwangu bado sijawa mchungaji, kuna mzee mmoja alikuwa kwenye meza ya Bwana haji. Na kazi ya wazee wa kanisa ndio hiyo. Sawa mashemasi? Yeah? Yeah. Unaangalia kuna huyu haendani, huyu inakuwa hawana imani nyingine ni tujuane mapema. Sema amen. Siku Injili zimekuwa nyingi. Leo namuuliza bwana, mbona sikuonaki kule kwenu? Labda na tatizo tumsaidie. Kutoshiriki maanake huna ushirika na Yesu. Sasa unakuja kufanya nini? Na kushiriki kienyeji bila kutengeneza, unakuwa hukumu yako. Haleluya. Ni vizuri, tengeneza, sema amen. Tengeneza. Tengeneza ili uwe na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza ili uwe na ushirika mzuri na Mungu wetu aliye hai. Tengeneza. Haleluya. Tengeneza, sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tengeneza uwe na ushirika mzuri na Mungu. Amen. Amen. Hebu mchungaji mshukuru ili tuende tuingie.
Tuombe. Baba Mungu, tukuza na kushukuru sana, ulimtoa Kristo akafa pale msalabani kwa mateso, akamwaga damu kwa ajili ya wokovu Mungu tulio nao.
Ukiwa umesimama.
Asante kwa neno lako ambalo limekwisha zungumzwa kwetu, wewe Mfalme. Nakushukuru sasa, ee Mungu, kwa sababu upo kutenda na kusamehe. Tunapokuwepo mbele zako Mungu, tunaomba baraka zako zizidi kuwepo nasi. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama utaratibu wetu, nahitaji kuja mbele. Naona shemasi wapo, tukija mbele tutajipanga mstari, lakini unaacha nafasi kidogo ili hawa wenye vyombo.
Tuombe madhabahuni kabisa hapa mbele, mstari mbele. Mbele kabisa.
Amen. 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 Funika macho yako niombe. Bwana Yesu usiku ule ule aliotolewa, twaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba Mungu, zao hili linawakilisha mwili wako. Kwa kushiriki kula, wana wa uzima wanashiriki mwili wako ambao kwa huo tulipata ukombozi. Bariki mtakatifu.
Amen. Atagawa, lakini usile mpaka Mungu tule pamoja, si ndio? Amen. Tuimbe namba 87. Ya wakati. Namba 85. 85 wale ambao hawashiriki. No, 87. Deni yangu ya dhambi. Deni yangu ya
Damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu, damu, ada, husafisha, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu husafisha kabisa, damu ya Yesu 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 husafisha kabisa.
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Amen. Tuombe. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba Mungu, zao hili ni zao ambalo kwa hilo Bwana uliwapa wanafunzi wako wa kwanza, nalo sasa tunaliacha mikononi mwetu. Nyosha mkono wako kubariki, weka uzima ndani, kama vile tunavyotiwa uzima na neno, na hili neno lako lililoamuru.
Baba wa mbinguni, jitukuze, Mungu jidhihirishe. Asante, tutakaoshiriki wote, Mungu ikalete baraka na kabidhi mikononi mwako Mungu wetu, nikiomba na kushukuru wote tuseme amen. Sasa unaweza kula. Ukipokea usinywe, tunywe kwa pamoja.
Nikiyaona yanayofanyika huku, watu watakufa mpakani, vilio mpakani, matatizo mpakani, dunia, dunia, mbona watu wanasumbua we dunia.
Kunywa na kumshukuru Mungu.
Sifa za Yesu Bwana kweli umetukuka.
Baba Yesu, asante umetufikisha. Hakika wewe ni tendo la kutangaza nguvu yako na uponyaji wa Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu.
Baba, tukutukuze Roho Mtakatifu akatembee, Mungu jitukuze, damu yako.
Kali Roho Mtakatifu anataka kuturuhusu, si ndio? Si ndio? Mwambie jirani yako, unajisikiaje? Mwambie unajisikia tabu tabu au raha? Kila siku Roho Mtakatifu anafanya naye yaona, si ndio? Kila siku anafanya naye yaona. Sasa kama unaandika, andika hivi, somo langu ni fupi zuri. Andika sadaka ya agano. Andika hiyo sadaka, alafu kwa kuwa nimetamka sadaka usinitangulie. Unasikia? Usifanye nini? Maana kuna mtu kutamka sadaka tutajua, aha, kwa hiyo atatoka hapa atakwenda na hapa. Usinitangulie. Wewe tulia tu. Ninachotaka kukisema, sema amen. Sadaka ya agano. Sadaka ya agano. Andika hivyo hivyo. Sema amen. Neno agano ni mapatano na mara nyingi ni kati ya watu wawili au pande mbili. Sema amen. Naweza kupata tatu. Na mara nyingi inatoa wajibu kwa kila upande. Sema amen. Ndio. Mlipokuwa mnajenga hapa kanisa hili, walikuwepo mafundi, mlipatana nao mkaweka agano. Wewe fundi, sisi tuna hela, wewe jenga, sisi tutatimiza upande wetu kukupa hela. Sema amen. Na upande wako wewe utujengee jengo. Kwa hiyo kila upande unatimiza wajibu. Sema amen. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu ni Bwana wa maagano. Hakuna mshika maagano kama Mungu. Mungu mkishapatana ni mshika maagano sana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ni mshika maagano sana. Huwa havunji agano. Nataka niongee kuhusu sadaka kwa wana wa Mungu. Sizungumzii sadaka za watu wengine. Mimi nazungumza sadaka ya agano kwa wana wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Sadaka ya agano. Agano ni mapatano kati ya pande mbili au sehemu mbili, ili kila upande utimize wajibu wake. Sadaka za agano ziko za aina mbili. Sikiliza, ziko za aina mbili na Mungu wetu. Agano la kwanza ni hili, unamwambia Mungu, ukinitendea hivi na mimi nafanya hivi. Sema amen. Ni agano. Mwambia Mungu, mimi ukinifanyia hivi na mimi nafanya hivi. Ngoja tusome. Ngoja tusome. Samueli wa kwanza 1:11 anasemaje? Samueli wa kwanza, soma msomaji wangu.
Sura ya kwanza,
11. 11 tuanze kwanza hapo.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11.
Yeah.
Mstari wa 11 wa sura ya kwanza kitabu ni cha Samueli wa kwanza, neno la Bwana linasema, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Sawa? Sema amen. Hayo ni mapatano ya Hana. Anakaa na Mungu kwenye maombi, anambia Mungu, tukubaliane, mimi ukinipa mtoto wa kiume, sema amen, mimi upande wangu nitakutolea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nitakutolea Hana. Na wanajua, wamama wanajua hii neno Hana alikuwa ni mke wa Eli pamoja na Penina, si ndio? Penina alizaa watoto, Hana alikuwa hana watoto. Penina alikuwa anamsimanga, Penina alikuwa anamsema. Sasa mimi Hana akaona nifanyeje? Sema amen. Nifanyeje? Ngoja tuende mbele za Mungu tukaweke maagano. Sema amen. Tukapatane na Mungu. Mungu wewe, mimi ukinipa, hebu sikiliza nguvu ya agano, nisikize. Hivi eti wa mama, huna mtoto, unamwekea masharti Mungu tena? Si unaomba tu, Baba nipe mtoto yeyote. Anachagua ni mtoto wa aina gani? Kwa nini? Anamjua anayepatana naye. Sema amen. Kwanza ndiye anayeleta watoto. Sema amen. Kwa hiyo ana uwezo wa kumwambia nipe mtoto wa kiume, ukinipa ninamtoa. Mapatano. Hilo ni aina moja ya agano. Agano la pili, agano la aina ya pili ya agano au sadaka ya agano. Mungu, ninafanya hivi na wewe unifanyie hivi, na kwa kizazi chetu cha agano jipya. Sema amen. Hili agano la pili ndio letu, maana tunakwenda kwa imani. Haleluya. Tunakwenda kwa nini? Kwa imani. Sisi ni watu wa imani, kwamba Mungu ukinifanyia mimi nafanya hivi na wewe unifanyia. Maana Biblia inasema yeyote amwendeaye Mungu, Waebrania 11:6, aamini kwamba kwanza Mungu yupo, halafu sio tu yupo, anatoa mahitaji yote. Haleluya, haleluya. Hili ndio agano letu sisi, hili ndio agano letu sisi la imani. Tumeokoka kwa imani. Nikuulize swali, wakati mhubiri anakwambia sema sala hii, haya unaanza Baba yetu nisamehe dhambi zangu, samehe Baba. Ulimuona katika mafuta? Ulimuona? Andika jina langu, andika jina langu. Ulimuona? Ulifanya kwa imani, si ndio? Wewe uliungana dhambi upande wako, yeye anasamehe. Leo ulikuwa mlevi, leo kuonyesha kwamba ala, kumbe kile nilichokifanya, kumbe Mungu sawa. Wanasema amen, haleluya. Kumbe sawa sawa. Kwa hiyo sisi hii la pili ndio letu la kuamini. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Hili ndio letu la kumwamini Mungu. Tunakwenda mbinguni kwa imani, tunaponywa kwa imani, tunasafiri kwa imani, tunapokea kwa imani. Sema amen. Tunashinda kwa imani, tunalala, tunaomba, tunalindwa kwa imani. Sema amen. Kwa hiyo hili ndio agano letu, hili ndio agano letu la kwanza mimi, alafu Mungu afanye.
Sadaka za mtu asiyeokoka, sadaka ya mtu asiyeokoka kwa Mungu ni chukizo. Kwa Mungu ni nini? Ni chukizo. Ngoja tusome Amosi 5:22 anasemaje? Amosi 5:22. Maana wanapeleka watu sadaka nyingi sana wajenzi pale. Twende. Amosi 5:22, hebu tusome kidogo.
Amosi 5:22 nasema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali,
Hataki.
wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
Huyu ukisoma mbele, kwa nini alikataa? Walikuwa wanatenda dhambi. Sema amen. Sema amen. Walikuwa wanatenda nini? Dhambi. Mungu hapokei sadaka ya mwenye dhambi, lakini tuliookoka, sema amen, ukitoa sadaka ina nguvu. Haleluya. Haleluya. Ina nguvu. Sadaka ya mtu aliyeokoka ina nguvu, ina nguvu. Ibrania 11:6, turudie tena pale, hebu soma.
Ibrania 11:6 la Mungu inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Haiwezekani.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Lazima tumwamini. Haleluya. Haleluya. Mwanzo 12:1-4 anasema, twende na muda. Mwanzo 12:1-4, soma.
Mwanzo 12:1-4. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Amen. Natosha. Sema amen. Mungu anamtaka Ibrahimu aamini. Aamini. Na sisi Mungu huyu anataka tuamini. Anamwambia toka wewe kwa nyumba ya baba yako na mama yako. Halafu angalia ilivyo, sio anasema uende Rubeni au aende Ruvumi, nenda nitakapokuonyesha. Yaani aanze kuondoka kwanza, halafu huko ndio ataelezwa. Sema amen. Siku moja nilikuwa nafundisha maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Nikasema hivi, kwa nini watu hawafanyi maamuzi magumu? Kwa sababu adui wa maamuzi magumu wako hapo. Wako hapo. Kelele ya mwili na kelele za watu. Kelele za mwili na kelele. Unafikiri Ibrahimu alipoambiwa hivi aondoke, unafikiri kazi ilikuwa ndogo? Shetani alianza kumwambia Sara, Sara, mume wangu, mke wangu, umeshindaje? Mimi si jambo tu. Sasa Mungu kaniambia kwanza, wakati ule miungu ya kule ilikuwa ya kuchonga. Mungu wa mvua pale, mwingine wa nani ya kuchonga. Anakwenda kumwambia Mungu kaniambia. Unafikiri Sara aliambia Mungu kakwambia yupi? Na wamefumbiwa wale, anatembea yule Mungu. Sema amen. Mimi nafikiri Sara alimwambia hivi, mzee, ya mtoto hatujamaliza, umezusha nyingine tena. La mtoto kupata bado. Tena mwambie na nyingine, eti tutoke, sijui tunakwenda wapi? Mungu atakapotuonyesha kelele ya watu. Sema amen.
Si ajabu Ibrahimu alimwendea baba yake Tera. Baba ye, samahani, za hapa nzuri. Baba, Mungu ameongea na mimi. Ameongea na wewe wapi? Mungu, hebu sema. Ameambia tuondoke hapa, mwende wapi? Atatuonyesha. Hivi wewe mwanangu, ni miungu yote sisi ndio wenyeji hapa. Ni Mungu yupi huyo? Sema amen. Mimi nafikiri ingekuwa Tera na Ibrahimu anakaa Dodoma, akamwambia hayo, mimi nafikiri mzee Ibrahimu ambavyo angefanya, angeenda chumbani akapiga simu. Halo, ni Mirembe hapo? Hebu njooni mchukue huyu mpime. Na kuuliza swali, Ibrahimu sio taifa kubwa? Leo anaitwa baba wa imani. Shauri hapa, sema amen. Haleluya. Sikiliza ndugu yangu, ukishaokoka weka maagano na Mungu, atakubariki tu. Leo yani leo nimekuja kutifua bahari ya rohoni. Leo mpaka kieleweke, sema amen. Nasema leo mpaka kieleweke, sema amen. Haleluya. Tutavipataje vitu vya Mungu vilivyo vizuri? Tutavipataje? Lazima tutumie njia yake. Sema amen. Kwa hiyo anasema Ibrahim akaondoka. Leo ni baba wa imani. Sema amen. Haleluya. Leo ni baba wa imani. Mathayo 27 45 45 47, Mathayo 27 45 47. Twende haraka kidogo, wasomaji wangu.
Mathayo 27:45 mpaka 47. Neno la Mungu linasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza. Nitarudia. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria walipoyasikia walisema, huyu anamuita Eliya.
Inatosha. Sema amen. Yesu, nisikilize. Yesu wakati yuko mbinguni, si ndio? Si yuko mbinguni? Mungu akauliza, jamani, yeye ni mtume nani ili afe kwanza halafu watu waokoke? Sema amen. Afe kwanza, sio watu waokoke halafu afe. Afe kwanza ili mimi na wewe tuokoke. Mbinguni kote wakanyamaza. Unajua kwa nini walinyamaza kimya? Wanaijua kashikashi ya shetani, wanaifahamu gharama yake, waliiona mbinguni wakipigana na Mikaeli. Nani athubutu? Wanaona nenda wote, jamaa tunamjua yule. Lakini Yesu akasema naenda. Yesu alikuja kwa imani, sema amen. Afe kwanza ndipo sisi tuokoke. Haleluya, haleluya. Afe kwanza sisi tuokoke. Mungu ni wa maagano. Asifiwe Yesu. Mungu ni wa maagano. Mungu ni wa maagano. Ukitaka kuvipata vya Mungu, patana naye, agana naye, weka maagano. Nasema weka maagano. Sema amen. Weka maagano. Sikiliza, usiwaone watu kanisani wanafanikiwa, sio wametambua njia ya Mungu. Sema amen.
Sema amen. Wametambua njia ya Mungu, wametambua, wamemjua Mungu yuko upande gani. Kumbe nikipatana naye, tukikaa tukipatana naye, Mungu ananibariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe nikipatana na Mungu ananibariki. Leo amua kutoa sadaka ya agano, kaa na Mungu uongee naye. Kama hana kaa naye. Kaa na Mungu, mwambie Mungu, mimi nitafanya hiki na hiki na hiki, nataka unipe mtoto, sina. Mungu ni mshika maagano wapendwa. Sema amen. Kuna mama mmoja siku nyingi alikuja kanisani pale, Yona alianzisha, alikuwa na miaka, utaki kumsumbue nini? Mimi nilipokuwa darasa la 7 nilipewa mimba. Nilipokwenda kujifungua ile mimba nilipewa na kijana ambaye yule baba mama yake yule kijana alipokuja kwa mama kwamba mimba ni ya mtoto wangu, mama alikataa kwa sababu alisema atampaje mimba mtoto wangu, yeye wa kwake aendelee kuwepo anasoma. Kwa hiyo akakataa. Nilipokuwa najifungua yule mama akaja usiku, sisi akafanya maongolongolo, mtoto akafa, hapo akasikika kijijini anasema hatazaa. Na yule mshirika naye anajisifia, huyo mama ni mshiriki kijiji chote. Ala. Kwa hiyo amesema hivyo, kwa hiyo anaogopa kukusumbua. Mimi ananisumbua mimi. Bwana asifiwe. Nikamwambia wewe binti, hako kamama unakokasifia, kamama ka kigogo kanakaa kwenye tembe lililochoka, asubuhi hata hakanawi, unamlinganisha na Mungu? Unamlinganisha na Mungu? Sema amen. Nikamwambia binti, patana na Mungu kwanza, uwe na imani naye. Sema amen. Patana na Mungu ni mwaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mwaminifu. Patana naye. Yule binti akakubali, sasa nikamwambia leta elimu yako. Akafanya anavyojua yeye. Nikamwambia ngojea Mungu shika maagano mpya. Baadaye akashika ujauzito. Akashika ujauzito. Zikafika habari kijijini kwao Makamba. Shukuru, anaitwa Shukuru. Shukuru amepata mimba, wengine walisema haiwezekani. Labda ni minyoo. Na mama nikamwambia wewe ukishapata ujauzito usiende kule. Na mimba haina siri. Eti si ndio? Kaenda mama wa watu kule, anatamba. Akazaa mtoto wa kwanza. Kama mwaka mmoja na nusu. Tena. Kukaa tena kama nikamwambia mama, mwambie basi taratibu. Sasa hii kipindi naona kama kazi. Sasa hata wakisimama mtu anauliza hivi mkubwa ni huyu au huyu? Agano. Sema amen. Agano. Agano na Mungu ni mshika maagano. Sema amen. Mshika maagano. Shika maagano. Utawaambia watu wako Freemason, sio Freemason. Wanajua jinsi ya kukaa na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua jinsi ya kukaa na Mungu wao. Haleluya. Anajua jinsi ya kukaa na Mungu wao. Hebu twende Mwanzo 4. Mwanzo 4 3 mpaka 5 nafikiri. Hebu Tusome pale.
Mwanzo 4:3-5. Anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Haleluya. Sikiliza nikwambie siri hapa. Hivi kuhani wa Habili na Kaini alikuwa nani? Sio yule nani? Adamu. Aliyewafundisha kutoa sadaka ni Adamu. Sema amen. Kwa hiyo wakati wanatoa sadaka, Adamu aliwabariki. Alimwambia mwanangu hadi Kaini, asante kwa sadaka yako, sadaka ni nzuri, Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki. Na Kaini, Habili, lakini mwenye sadaka, sema mwenye sadaka, mwenye sadaka akasema sitaki ya Kaini, sitaki ya Kaini. Sema amen. Na nikataa ya Kaini. Nisikilize, unapotoa sadaka usimwangalie mchungaji Hosea au huyu, yuko mwenye sadaka na mtu anayebariki. Sema amen. Mwenye sadaka akakataa, akamwambia wewe Adamu, pamoja na kuwaombea, mimi ya huyu sitaki. Na ndiye anayebariki. Sema amen. Sema amen. Toa sadaka ambayo mwenye sadaka anaikubali. Haleluya. Wewe unatoa sadaka noti iliyokataliwa na darabati. Yeah? Naambia basi nitatoa kanisani. Hii nitatoa kanisani. Jamaa mmoja alikuwa na 200 na 10,000. 200 na 10,000 anakwenda kanisani. Mpango wake atoe 200. Kikapu kiko hapo. Kavaa kama mimi labda. Kaja alipofika kama hapa kikapu kiko hapa. Ile 200 nazo siwa zinakuwaje? Si ikapitia hapa. Ikalia chenjere na zinakimbiaga zile. Sasa na mimi nimevaa hivi nitafukuzana 200. Na yuko katikati. Akachomoa akatoa 10,000. Nikuulize swali. Hiyo ni sadaka kweli? Kwanza alikuwa anakemea kati anatoa au vipi? Sema amen. Sema amen. Sadaka ya aliyeokoka inapiga kelele mbele za Bwana. Sema amen. Kornelio alitoa sadaka, Matendo ya Mitume sura ya 9. Sema amen. Alitoa sadaka ikawa inapiga kelele. Haleluya, haleluya, haleluya. Toa sadaka, kaa na Mungu, ongea naye. Ongea naye. Haleluya. Kwa mfano nimeandika, ongea naye Mungu, mwambie Mungu nahitaji kupata mtoto. Kaa naye kwenye maombi, Baba wa mbinguni, mimi sina mtoto, nimehangaika muda mrefu na viungo nilivyo navyo ulitengeneza wewe. Haleluya. Haleluya. Ulitengeneza wewe. Jana sijana nilikuwa nafundisha habari ya kuvuka mto, kuvuka mto, kukanyaga maji, kuvuka mto au kukanyaga maji. Nikasoma lile andiko ambayo wana wa Israeli wanakwenda kuvuka mto Jordan. Sema amen. Mungu akawaambia, sipigi tena kama bahari ya Shamu. Hapa ni imani. Biblia inasema hivi, mwezi kama ule Jordan huwa imefurika. Sema amen. Halafu anawaambia dumbukizeni miguu. Haleluya. Jordan imefurika namna hii. Halafu anawaambia anzeni kukanyaga mto, ndipo nitafanya muujiza.
Unaona kabisa hapa. Lakini walipokanyaga maji, sema amen. Walipokanyaga maji na sanduku la agano. Sisi leo sanduku liko mioyoni mwetu, sema amen. Maana Yesu na Baba na Roho Mtakatifu wanakaa ndani yetu. Sanduku na sheria zimeandikwa ndani, sema amen. Hata kama Jordan imefurika, sema amen. Hata kama jaribu limefurika, sema amen. Haleluya. Leo kanyaga Jordan, sema amen. Leo inagawanyika, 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 sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Inagawanyika. Toa sadaka, kaa na Bwana, ongea naye, sema amen. Mwambie nataka mtoto, mwambie nataka kuolewa, sema amen. Mabinti mpo? Mpo? Sasa kama mmenyamaza nitawaoa, kumbe hampo. Achana na vijana. Unajua 100% wanaume ni waongo. Niambieni huku mtaa huu. Mtaa huu ni waongo 100%. Na mtaa huu wanadanganywa 100%. Wewe anakuja tu kijana, binti nimekupenda, yani nakupenda, nakupenda. Nikikuona tu nazimia. Na wewe hata uchunguzi. Sasa muulize hivi, kama unaniona hujanioa unazimia. Ukinioa si utanifia? Sema amen. Sema amen. Weka agano na Mungu juu ya binti wako. Sema amina, sema amina. Atamleta mwanaume. Atamleta mwanaume. Roho za watu wote duniani ziko mikononi mwake. Sema amen. Ana uwezo wa kuliamuru kwamba nenda pale, kuliamuru kwamba nenda pale, kuliamuru kwamba nenda pale. Sema amen. Weka agano. Mungu, nataka wa kwangu, maana ulisema si vema mtu akae peke yake. Na wanao kudanganya kwamba wewe leo watu hata mitala, maana wanaume wenyewe ni wachache. Muulize swali, walishaoa wote? Walishaoa wote, kwa hiyo tumebaki. Wanaume wote wameoa. Sasa asifiwe Yesu. Weka agano kijana, weka agano. Mungu akufungue akili yako upate biashara. Hutampata mtu wa kumuoa, watakukataa. Urembo wa mwanaume ni nini? Hata ungefuga makucha mwanaume, urembo wa mwanaume ni hela. Sema amen. Nani anamjua cheupe wangu? Hivi yule na mimi ni mrembo kwake. Mbona alinichagua? Kwa sababu nina nini? Nina utaji, utaji wenyewe sio hela. Kuchacharika, sema amen. Kuchacharika, sema amen. Kuchacharika, sema amen. Haleluya. Urembo wa mwanaume ni kazi. Kazi ulionayo, patana na Mungu, mwambie Mungu, mimi kijana na miaka zaidi ya hii, kwa nini nahangaika? Hebu nipe ufahamu, tafuta kitu cha kumwambia Mungu, mimi nakupa hiki. Sema amen. Halafu wewe mtendee hivi. Mungu wetu ni mwaminifu. Sadaka ya agano.
Ukitaka kupata vya Mungu, weka mapatano naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ikue. Mungu, huduma ikue, huduma iongezeke, mtu aokoke. Sema amen. Eh? Haleluya. Kuna mama mmoja kule Dar es Salaam, wakati mimi nafanya kazi, mume wake alikuwa anafanya kazi kiwanda cha mabati, na zamani kiwanda cha mabati kilikuwa kimoja tu kinaitwa Galco. Yule jamaa alikuwa ni kifichwa, alikuwa ni mkali, hataki nimshuhudie, yaani ni mkali. Nikigonga tu karani wake akisema mtu fulani wa CDA, anamwambie kama anataka mzaa asije, eti kumwambia okoke ni mzaa. Na mimi nina na nyamaza, nampa cheti na kadi. Sasa umekaa hivyo ndio sasa hivi nikisema naambia mzaa, tutaninyima mabati. Mke wake akaokoka, akawa anasali kanisa la Mnazi Mmoja wakati ule kwa mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Andrew. Jamaa alipookoka mkewe, na aliwahi kuniona siku moja tunakwenda nyumbani kwake na jamaa mmoja. Kwa hiyo alijua ni mshabiki wangu mimi, ndio maana mkewe kaokoka. Sasa akaenda, alikuwa anakutana baa. Sasa siku hiyo akaenda baa, wenzio wanamuuliza eti bwana, siku hizi hatukuoni, hadi ya rafiki yangu mkosi umeingia nyumbani kwangu. Wakamwambia umeingia sawa, afadhali ungeibiwa. Mkosi gani? Si mke wangu kaokoka. Kweli kweli. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Fanya maamuzi na Mungu. Lile jamaa lilikuwa ni korofi. Kila siku narudi saa 5 usiku. Mlango anagonga kwa teke. Fungua nani wewe? Lione hili, fungua. Kila siku fungua. Fungua. Nilipokutana yule mama nikamwambia hivi, mama, fanya hivi. Hebu kaa uzungumze na Mungu wako. Hakuna kitu kina nguvu kama sadaka ya aliyeokoka. Sema amen. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kina nguvu kama sadaka ya aliyeokoka. Haleluya. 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 Sadaka ya aliyeokoka. Akapatana akasema, hela aliyonipa kidogo nitabana, nitafanya kitu fulani. Haleluya. Akafanya. Sasa Mungu ni mwaminifu bwana. Siku moja nikajifanya eti anauma tumbo. Siku ya Jumapili. Kaanza saa 11 anauma tumbo, anakwenda chooni, kumbe muongo tu. Nia yake ifike mpaka saa 5 mkewe asiende kanisani. Kwa hiyo akadanganya danganya, akimpa dawa anazitupa. Unaona, ikifika saa 5 akajua saa hizi hawezi kwenda kanisani, akaenda kwa marafiki. Hivyo hivyo. Sasa siku hiyo kafika baa. Nisikilize Mungu anavyofanya. Kafika baa. Sasa wenzio wanamuuliza, bwana ulisema mke wako kaokoka vipi sasa? Nitamnyoosha. Vipi? Sasa siku moja nikajifanya naumwa. Wanajifanya eti wanajua, mbona hakujua? Na kanisani kwenda. Akanitambua. Sasa mmoja kati yao, yeye sio kundi lake, akawa anasikiliza, akamwambia eti kwani tatizo ni nini? Yule mmoja akamwambia, huyu bwana mke wake kaokoka, kwa hiyo anamfanyia hivi na hivi na hivi. Akamuuliza swali, bwana ni kwa hiyo huyo mkeo amevumilia tu wala hasemi chochote, vitimbi vyote hivyo, akafanya yule mwana, kwa nini ameokoka? Hapo kanyamaza. Sasa nikwambie ndugu yangu, ameshaenda kuambia wenzie kanisani, hao jamaa wakilia wiki hii umekufa sasa.
Ongea, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Sadaka inaongea. Akasema, eh? Akashuka na kwenye kiti kirefu. Akasema, jamani, sasa ngoja niwahi nyumbani na mambo fulani fulani, tutaona malizia bia basi. Hata bia sinywi, ngoja tu niende. Akaenda kule nyuma akazunguka na kumwambia mwenye baa, bwana, kuna soda? Hebu weka mfuko unao? Hebu weka soda 10. Kuku eti mwenye kuku unaye? Hebu weka kuku watatu. Mishikaki hebu weka 10. Bwana mwenye ndizi unazo? Weka na wewe. Kashikilia. Nyumbani akagonga. Kaka. Mama akasikia. Kaka. Mwisho akasikia, fungua mke wangu. Akaona sauti ni yake, lakini vitimbwi sio yeye. Sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Akafikiri sana, kwani sauti ya mume wangu, lakini anakujaje huyu? Akaona ngoja. Akaenda mlangoni kama hapa, akazima taa ya sebuleni, akakaa mlangoni, akajua nikifungua akiingia akifanya ninatokea hapa. Akafika, akaona amebeba mzigo, akakaa, washa na mkao, washa. Akawasha, anamwangalia kwa makini, anajua hapa, alafu kabeba nini huko? Akaleta beseni, nikamleta beseni, akaleta beseni, akamimina soda, kuku. Yaani leo nimewahi mke wangu tuzungumze maendeleo ya nyumba yetu. Mke wake bado kama hampati kidogo. Unajua mke wangu wewe huwa huelewi tu. Mimi nafanya kuzuia kwenda kanisani. Waambie hata hao. Sadaka inaongea, sadaka ina nguvu, sadaka ina mamlaka. Sema amen. Haijawahi kunielewi tu. Mimi wala sikuzuii kabisa. Sikuzuii mimi. Akajua sika nimechelewa jamaa wamepiga ombi huko. Wiki imeshapita nikaondoka. Sema amen. Sema amen. Nguvu ya sadaka. Mume wake yule aliokoka alikuwa Galco, serikali ikamhamisha ikampeleka wizara ya viwanda. Anakwenda wizara ya viwanda, Galco inabinafsishwa. Sema amen. Sema amen. Nguvu ya sadaka. Kapatana na Mungu. Wewe mtu mzima, kapatana na Mungu kwenye maombi. Mwambie Mungu, nataka nikutolee kitu hiki, niwezeshe cha kukutolea. Sema amen. Nataka hili. Bwana, wewe unaomba sawa, lakini sio kwa mapatano. Unatoa sadaka sawa, si kwani sadaka unayotoa hata leo Jumapili si iliyokuwa mfukoni? Hivi niko ngapi hapa? Na kuna wataalamu hapa, mfuko hata uwe na 5,000, 10,000, 10,000, elfu ngapi, akipeleka mkono akiangalia juu, vidole vinajua hii ni 1,000, hii ni 2,000. Nguvu ya sadaka, sema amen. Nguvu ya sadaka. I say, haleluya. Hebu twende tumalize sasa 8:21 20 21 Mwanzo. Mwanzo 8:20 21.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 na 21. Neno la Bwana linasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akamtwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Sawa.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani Nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu,
Haleluya. Inatosha.
maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Mabaya. Amen. Nuhu alipotoka kwenye gharika, shukrani yake, sema amen, akatoa vilivyonona. Nisikilize, sadaka ya mtu aliyeokoka ina nguvu. Ile sadaka ikapanda juu. Biblia inasema Mungu akasikia harufu nzuri. Sema amen. Mwambie rafiki yako, toa sadaka ambayo Mungu atasikia harufu nzuri. Akasema kuanzia sasa sitaigarikisha nchi tena kwa maji. Na kilichosababisha sadaka ya Nuhu. Leo sadaka yako utakayotoa, sema amen. Sema amen. Mungu asikie harufu ya sadaka. Sema amen. Sadaka iliyo nzuri. Sadaka iliyo nzuri. Halafu unasema hoja yako. Hebu tuende 14:21 Isaya. 14:21 ya 14:21. No, 41:21, samahani. Isaya 41:21.
Isaya 41 mstari wa
21.
Isaya sura ya 41 mstari wa 21.
21.
Neno la Bwana inasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Sawa. Aha.
Amen.
Sio naomba Baba wa mbinguni nitolee sadaka gani? Nataka kichwa kisiwe kinauma. Sasa ni hoja yenye nguvu hiyo kweli? Hiyo si unakwenda kununua hata Panadol. Eti. Eti hoja yenye nguvu hiyo. Hoja yenye nguvu, sina mtoto. Sema amen. Hoja yenye nguvu, nataka mume wangu aokoke. Sema amen. Hoja yenye nguvu, nipate biashara kubwa. Sema amen. Hoja yenye nguvu, nipate kazi.
Amen.
Hoja yenye nguvu. Hoja yenye nguvu. Hoja yenye nguvu. Tulia magotini mwa Bwana. Mwambie Mungu, unaniona. Nikutolee kitu gani? Utasikia Mungu anaongea. Nataka kitu hiki, nataka mtoto wangu avuke, nataka mtoto wangu yenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hoja yenye nguvu iliyo na maana. Toa sadaka. Kama una mbuzi toa. Kama una mahindi toa. Sema amen. Sema amen. Sisi wachungaji tunashiriki kidogo kwa sadaka yako. Mwenye sadaka ni Mungu aliye hai. Sema amen. Ndio maana akamwambia Habili Kaini, ambia hii siitaki. Mwenye sadaka yupo. Toa! Muombe Mungu. Nataka kuambia hivi, mimi ni shahidi. Kuna watu walipozungumza na Mungu kabla ya kutoa sadaka, aliwajibu kwa sababu aliona kilichoko mioyoni mwao. Haleluya.
Amen.
Aliwajibu. Aliwajibu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Na nyinyi matawi, nendeni kanisani. Sema amen. Ngoja niweke nikwambie mpango wa mbele yake. Toa sadaka yenye nguvu. Toa sadaka yenye nguvu. Toa sadaka. Toa sadaka. Toa sadaka. Wakorintho wa pili 6:1 anasemaje?
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Neno la Bwana yasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Sipokee neema ya Mungu bure. Sema amen. Bwana asifiwe. Unataka neema ya Mungu bure? Ni wapi utaipata? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wapi utaipata neema ya Mungu bure? Neema ya Mungu ya gharama.
Sema amen. Weka agano naye, mwambie Mungu nataka hiki, peleka hoja yako, jifungie, omba, omba na kufunga, mwambie Mungu nahitaji hiki, wewe mbona upo? Sema amen. Unatoa kitu, unatoa kitu. Ngoja nimalizie hivi, ngoja nimalizie. Mimi nimekuja kuchokoza tu, lakini sadaka ya agano ni ya maisha yetu. Sema amen. Ni ya maisha yetu, ni ya maisha yetu, ni ya maisha yetu. Uwe na tabia hiyo, unamuomba Mungu, ambia Mungu nahitaji mimi hiki, nifanyeje? Nikutolee nini? Ngoja check kidogo. Sema nyuma yake Jumapili zitaenda mbele yake Jumapili 28, weka 28, 29, yes, weka 29. Nisikilize, nataka kuzungumza kitu kama hiki. Tarehe 29 Disemba, nisikilize. Naweka 29 Disemba. Nisikilize kidogo, mshirika wangu, ndugu yangu. Kuanzia kesho anza kujiandaa jinsi ya kuongea na Mungu. Wewe ni mtu mzima, sema amen. Bwana asifiwe. Zungumza na Mungu. Mwambie Mungu, mimi nahitaji. Kwanza yajue mahitaji yako ambayo najua umeshaomba, najua umeshafunga, lakini yameng'ang'ania. Sasa fanya patano la agano. Sema amen. Bwana asifiwe. Hana alikuwa anaomba, sio kama alikuwa haombi, lakini ikafika kama hapa bila mapatano hapa tukubaliane na Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe. Tukubaliane na Mungu. Nakupa kazi. Kaa na Mungu. Tafuta unachokihitaji kitu gani? Yale mambo makubwa. Sema amen. Mambo makubwa. Mwambie Mungu nahitaji hiki. Nataka nikutolee nini? Mimi nikutolee nini? Mungu atakuwezesha tu. Haleluya. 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 Halafu unaendelea kusema Mungu ukinipatia mimi nataka hivi. Usibadili imani. Unajua kuna watu wengine wanafanyaga hivi. Si ni hapa, ngoja nijaribu hata. Biblia inasema Kornelio maombi yake yalifanyika ukumbusho wapi? Sasa unaanza, Baba nataka unipe mtoto. Upande mmoja umeshika brush. Baba sijui itawezekana. Nipe mume mzuri. Wanaume wenyewe wachache sijui. Huku naomba umeshika brush. Kutoamini kunafuta maombi. Sema amen. Achia, mwachie Mungu. Nisikilize. Nakwambia hivi, ukitoka hapa akusema Mungu nahitaji kitu cha kutoa ambacho nikisimama mbele yako, sema amen, kinapiga kelele. Chochote. Chochote. Kitayarishe. Kwanza kielewe ni nini. Ukishakielewa mwambie Mungu akuwezeshe kukipata. Sawa jamani? Sawa? Ndio. Halafu kisha kukipata kiweke. Anza kuchochea. Sema amen. Mwambie Baba wa mbinguni naamini kama wewe umeniwezesha kukipata hiki, basi na hitaji langu linakuja. Nataka mimi nikwambie kuna watu watajibiwa hata kabla ya siku hiyo. Nataka kuambia hivi, kuna watu watajibiwa kabla ya siku hiyo. Haleluya. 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 Kabla siku hiyo ya tarehe 29 unaondoka nacho, sema chochote ni sijui nitakapopatana na Mungu wako. Unakuja nacho hapa. Mchungaji atatoa nafasi.
Jamani, wale waliopatana na Mungu wao juu ya mambo yao waje watoe sadaka hapa. Na maombi ya Mungu ya mchungaji yatakuwa ni machache. Baba wa mbinguni, hawa walio mbele yako ulipatana nao wewe. Sema amen. Sema amen. Wametoa kwa imani, wewe ndio utakayewafanikisha. Haleluya! Na sadaka hii iendelee kupiga kelele mbele zako. Hakika Mungu ni mwaminifu. Nasema hivi, hakika Mungu ni mwaminifu. Sema amen. Sema amen. Tafuta kitu. Nisikilize, heshima ya Yesu iko kwa mchungaji. Yeah? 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 Anayewalea mpaka leo nakataa dhambi nani? Yesu unamuonaga hapa? Si unamuona ndani yake? Sasa heshima ya Yesu iko wapi? Sawa. Sawa. Toa! Alafu kisha maliza, shangilia. Sema amen. Haleluya. Kama ni viti shangilia, mwambie cheupe wangu anakuja, cheusi wangu anakuja, shoti wangu anakuja, tovu wangu anakuja. Sema amina, sema amina, sema amina. Mama unashika, unasema nashika mapacha. Mwe nashika mapacha. Haleluya. Nashika. Siku moja nikamwambia kanisani, unajua siku tutakapokwenda mbinguni, nafikiri kwenye akili yangu Mungu atamwambia kila mmoja, wewe njoo hapa, unakuja mbia ufunguo na huo na huo. Chumba hiki unaona kimeandikwa jina lako. Sasa kaangalie vitu ambavyo nilikuwa nimekuandalia. Unafunguo unafanyaje? Ah. Ina ghorofa. Na ilikuwa ya mama sasa. Sasa ukukazana, alafu huku umeishi maisha baya. Haleluya! Haleluya! Sema amina. Toa sadaka ya mapatano. Mungu yupo. Haleluya! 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 Ninakuonea wivu. Sema amina. Alafu nawapenda wamama, nawapenda. Siku hiyo ukifanikiwa Jumapili, sasa umeshapata majibu, njoo hapo. Ukifika hapo unakuja na viatu pea mbili, kuna vile vya chini vile flat vile ndio unakuja navyo, maana msalato hii na mashimo mashimo. Alafu vile vya hivi unaviweka kwenye mfuko wa Magufuli, unakuja navyo vile. Ukifika pale unavua kile, unapiga mnyunyulio, alafu huku juu umepiga lemba moja kali, hata kwenye gari ya mchungaji haingii. Alafu umemechisha. Mimi mama nawapenda bwana. Alafu umemechisha. Alafu na kipima joto kiko rangi ile ile. Sema amina. Mzee wa kanisa akisimama hapa, basi tunafunga ushuhuda, wewe ndio unatokea sasa hapo. Alafu unamwambia mzee, poa kwanza. Mpaka anakasirika mzee wa kanisa. Watu wengine bwana, mimi nasema ushuhuda umeisha, unakuja. Mwambie tulia wewe. Sema amina. Unakuja hapo alafu unatikisika kidogo kwanza wakuone. Alafu unawaambia si mnanijua watu. Alafu kaa kama dakika mbili wapige hesabu kuanzia hapa mpaka chini. Wanakuta kuna 500,000. Sema amina, sema amina. Sadaka imejibu. Sadaka imejibu. Sadaka imejibu. Sema amina. Sadaka imejibu. Hey, unaambia jamani, kama mnavyojua kwa kweli namshukuru Mungu. Maana Biblia inasema kutaka kwenu na kutenda kwenu ili kulitimiza kusudi la Mungu. Sema amen. Nilitaka na nimetenda, Mungu amefanya.
Nilikuwa na hali mnavyonijua mimi na hivi na achana na wale wengine wapo wanakaaga benchi moja. Utasikia sema muongo. Muongo. We msalato hii tu afanikiwe, ana ndugu yake Mwanza. Mwambie hatuna ndugu Mwanza. Tuna ndugu yetu kutoka kule mbinguni. Sema amina, sema amina. Tuna ndugu kutoka kule mbinguni. Haleluya. Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Sema amen. Haleluya. Sadaka ya aliyeokoka ina nguvu. Allah. Kuna jamaa mmoja waliiba pikipiki yake. Mlokole, sitaki nimtaje jina, mnamfahamu. Iliibwa pikipiki na sadaka. Wakaiba. Wakaenda nayo. Walipofika Kikuyu, kwanza wakamuona namna hiyo, wakamuona. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Ukitoa sadaka ya agano, Mungu halindi hivyo tu, analinda na vingine. Sema amen. Nisikilize, nisikilize nikwambie. Yule bwana alipofika Kikuyu, kumbe jamaa waliomkodi ile bodaboda wanataka kumnyang'anya. Wakamtoa pale stendi, wakampeleka mpaka pale. Mmoja akajifanya, hebu simama hapa, nataka kumuona mtu fulani. Alipotoka kule anapanga. Akaja akaliachia panga. Akafirika mkate. Jamaa kaanguka chini. Wakachukua pikipiki. Walifikia akafa. Wakachukua pikipiki. Wanafika Mapinduzi. Hii pikipiki vipi? Wakaondoka nayo. Hao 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 Kipogoro, Kipogoro, hao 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 Kipogoro. Kufika mbele pikipiki ikagoma. Pikipiki ikagoma. Pikipiki imegoma, pikipiki. Huku yule bwana kenda polisi pale. Akatoa nani, akatoa akasema, jamani, kuna watu wameiba pikipiki. Kipogoro angalieni kuna polisi na Iringa. Iringa akawategea, kumbe wako katikati ya Iringa na Kipogoro. Yule anaenda. Mwanangu anaenda. Huyu bwana akaja kutoa ripoti. Walipofika karibu na Iringa mjini, pikipiki sita ikagoma, wasitoe mikono. Toa, toa na wewe. Toa, toa na wewe. Toa, toa na wewe. Toa. Polisi wamewakuta pale pale. Wa Iringa wakawakamata, wakawaleta hapa. Wakawaleta pale Central. Wamekaa. Mmoja akasema kweli, akasema mama, yule mwenye pikipiki tulimpiga panga, tuna wasiwasi amekufa. Swali namfahamu, nasema eh. Sasa sikiza kilichotokea. Yule bwana alipoibiwa, alipokoswa pale kaondoka, alikuja polisi, amefika pale ananena kwa lugha. Sasa polisi wanamuuliza una shida gani wewe huko? Una shida gani wewe? Sasa bahati nzuri kuna polisi pale kaokoka, sasa huyu sasa huyu hii hali haiwezekani, lakini najua anapokaa kaa kwa matano, akupa sifa yetu mlokole mwenzako. Sasa anakuja kitaki afu anaongea kwa sababu sasa wakambeba mpaka kwa matano. Siku ya pili amerudi, wale jamaa wamekuja, wamefika kwenye geti. Sasa wale polisi wanamuuliza, mnamfahamu sura yake? Eh. Ah, si akatokea ile kutokea hivi, walipomuona wote chapa wanashangaa, walimuona wamemkata na wamemuua. Leo leo akamwambia mwasamehe. Polisi anasema hamna, kuna kusamehe hapo. Uliingia mule utatoka kwa kwenda. Sema amen. Sasa cha ajabu, afande mmoja hivi akampigia simu, bwana, hebu njoo kwangu ofisini kwangu. Akaenda akamuuliza, bwana, hii ulionayo umeipata wapi, Sumbawanga au Tanga? Akamwambia twende nikuonyeshe nilikoipata wapi, si kanisani. Ah, acha mzaha bwana. Tunaipata kwa Bwana, sema amena. Tunaipata kwa Bwana, sadaka. Sadaka yako, sema.
Nimezungumza mambo ya msingi ya kututoa tulipo ili tuende mbele. Sadaka ya agano. Nataka mimi nikwambie kweli, sadaka ya agano ina nguvu kweli mbele za Baba. Ina nguvu kwa mtu aliyeokoka. Lakini ambaye haijaokoka, Mungu anasema sizitaki kwa mtu aliyeokoka. Hebu inamisha kichwa chako. Rudi kwenye ufahamu wako. Hata sasa unauona mlima ulionao, unaona hali ulionao. Hata sasa anza kukusanya yale yanayokushinda makubwa. Anza mwambie Mungu, nimesikia neno lako, nijalie kutenda. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Wana wa Mungu, weka agano na Mungu wako. Mungu ana kila kitu kwa ajili ya maisha yangu na yako. Tumetoa vingi duniani, havina kitu. Mpe Mungu. Nyinyi wa kwenye matawi, ujumbe huu ni wako. Kawaambie na wenzako kwamba tarehe 29 tunahitaji kumbariki Mungu kupitia mchungaji. Tunakwenda kuweka agano, sema amen. Agano na Mungu wangu anitoe hapa nilipo. Hii hali imenichosha. Huyu ni Mungu mkuu, anahitaji umguse, anahitaji umguse. Nina hakika Mungu wetu sio Mungu, Mungu wetu anaweza. Nyanyua mikono yako juu. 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 Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote? Haleluya, usilo Baba liwe utazama. Tazama wewe Haleluya, usilo Baba liwe tazama. Unapoimba unafikiria kweli yako mambo Mungu hayawezi? Hapana. Mungu wa wote wenye mwili, ache kuna neno gumu lolote. Haleluya, usilo Baba liwe aje kuna neno kuna neno kuna usilo Baba liwe ache kuna neno gumu lolote. Haleluya, usilo Baba liwe aje hakuna lililo gumu. Mungu wetu anaweza yote. Usilo Baba liwe Mungu ni mwaminifu. Je,
Pia wamejisikia vizuri na wamebarikiwa. Mungu akubariki sana. Amen. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kuja kutuona wanao hapa kwetu. Mungu akubariki sana. Sasa niombe wachungaji hapa kuongozana na Baba Askofu pale sebuleni, hata wawili hapa, Simba na Makoga, kumpeleke baba yetu hapo. Waandae mitambo yake, huyo wa mitambo mpaka achukue maiki zake hizo kabisa baba. Shemasi nani niko yuko wapi? Katoka. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwambie baba tunaendelea kidogo sana. Haleluya. Baba Askofu anataka aongee kama sasa mahusia, sio mahubiri tena. Amen. Haya. Leo ni siku akipita hapa unaweza kukuta miaka hata kadhaa hajaja, si ndio jamani? Ndio maana ya kuwa na askofu. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Labda niseme hivi, tuna utaratibu, mimi na ndugu zangu hawa tuko wanne, kila mwaka tumedhamiria kukutana na makanisa yetu yaliyo jimboni.